Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Ya Rabbi zidna ilma wa faqihna fi ddin, amin ya Rabbi. Hii ni majlisi lfiqh, na fiqhi ni ufahamu, na kila mwanachuoni yuko na ufahamu wake. Abu Hanifa yuko na ufahamu wake, Imam Malik yuko na ufahamu wake, Imamu Shafii yuko na ufahamu wake, Imamu Ahmad yuko na ufahamu wake, Daud bin Ali yuko na ufahamu wake, na wengineo. Kila mwanachuoni yuko na ufahamu wake. Kwa hivyo maana ya fiqhi ni ufahamu na ufahamu wa wanavyuoni. Na hapa twataja rai za wanavyuoni ama fatwa za wanavyuoni, sio rai zangu wala fatwa zangu, la. Kila fatwa namnasibisha mwenyewe na kila rai namnasibisha mwenyewe. Na hizi rai hazikusemwa leo ama jana, ni rai ambayo kwamba wanavyuoni wamezichambua na wakatutolea hukumu, wakatuambia hili ni halal, hili ni haramu, hili ni wajib, hili ni sunna, miaka 1000 iliyopita. Kwa hivyo hakuna jambo jipya. Na kuangalia rai za wanavyuoni na kujua rai za wanavyuoni ni muhimu katika mujtamaa wetu wa Kiislamu na haswa katika maisha yetu ya sasa. Unapojua rai na rai nyingine, huko ndiko kuifahamu dini, sio kujua rai moja katika masala, la, hayo baadaye huwa yenye kuleta fitna katika dini. Kwa hivyo kujua rai na rai nyingine ya mwanachuoni, huko ndio kuifahamu dini yako. Qala Qatada rahmatullahi alayhi, asema man la ya'rifu al-ikhtilaf lam yashum anfuhu al-fiqha. Atwambia Qatada rahmatullahi alayhi, asema man la ya'rifu al-ikhtilaf, yule ambaye kwamba hajui ikhtilafu za wanavyuoni, lam yashum anfuhu al-fiqha, bado pua yake haijanusa fiqhi, haijanusa ufahamu wa dini. Kwa nani? Yule ambaye kwamba asojua kutofautiana rai za wanavyuoni. Waqala Hishamu Razi rahmatullahi alayhi, na mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye ni Hishamu Razi, naye asema man la ya'rifu al-ikhtilafu al-fuqaha falaysa bifaqih, yule ambaye kwamba hajui tofauti kutofautiana kwa wanavyuoni rai na rai nyingine, falaisa bifaqihi, huyo hawezi kuitwa kwamba ni faqihi, hawezi kuitwa ni mwanachuoni, hawezi kuitwa kwamba huyo ni mwenye kuifahamu dini. Wakala Imamu Shafii rahmatullahi alayhi, na Imamu Shafii naye atwambia, rehma za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye, asema wala yakunu li ahadi an yajtahid hatta yakuna aliman bima madha min as-sunan wa aqawili salaf wa ikhtilafihim wa lisanu al-arab. Imamu Shafii atwambia wala yakunu li ahadi an yajtahid, na wala hafai mtu yoyote ajitahidi katika dini, hata yakuna alim, mpaka awe ni mjuzi, ni mwenye kutambua, bima madha min sunani, kwa yaliyopita katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa aqawili salafi wa ikhtilafihim, na ajue maneno ya wanavyoni walopita, wa ikhtilafihim, na kutofautiana kwao, wa lisani alarabi, na kujua lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo tumekuta kwamba kujua rai na rai nyingine ni muhimu katika dini, na ndio itakufanya uwe ni mwenye kuifahamu dini yako. Lakini maa alasafu shadid, jambo la kuhuzunisha ni kwamba kila shekhe anayeamka haamki kwa lengo la taalim, la kuwafundisha watu wapate kuifahamu dini. Kila anayeinuka yuainuka kwa lengo la kwamba kuipigia debe rai ambayo kwamba aloikinai yeye mwenyewe. Hatuwezi kuifahamu dini kwa namna hiyo, bali itakuwa twatia fitna ndani ya dini. Wanavyuoni walopita, Mwenyezi Mungu awarehemu, Wao walikuwa lengo lao ni moja tu, lengo la taalim, lengo la kuwafundisha Waislamu. Ndio ukakuta mwanachuoni mmoja katika swala moja yuko na rai moja, yuko na rai mbili ama tatu. Swala moja yuatoa rai mbili ama rai tatu. Hiyo ni kuonesha kwamba lengo lao lilikuwa ni lengo la taalim, la kutufundisha. Lakini njoo uangalie hali yetu ya sasa tulionayo, hali ya kusikitisha. Hali yetu tulionayo saa hii, mashekhe ni kuwa na chuki na kuwa na hasadi baina ya shekhe na shekhe mwingine, kujibizana shekhe na shekhe mwingine, kazi yao ni kujibizana, huyu kusema sisi ndio tuko sawa, huyu kusema la, hawa ndio hawako sawa, sisi ndio tuko sawa. Hayo ndio imekuwa leo ndio tunaoyatangaza, tofauti na wanavyuoni wa zamani. Wanavyuoni wa zamani lengo lao lilikuwa ni taalimu, na ndio tukawaona mwanachuoni anatoa rai na rai nyingine. Na hizi ni rai za wanavyuoni, ni fatwa za wanavyuoni. Na ndiyo tawatolea kiswa kimoja ambacho jambo lililotokea na ni jambo la kuhuzunisha. Mmoja katika wanafunzi wangu juzi aliporudi kutoka kula Idi kwao, anaambia, "Ustadh, mimi nina swali nataka kukuuliza." Nikamwambia niulize. Aniambia kwamba kuna shekhe siku ya Idi ametuambia kwamba yule alofunga na hakutoa zakatul fitri, basi saumu yake iko juu ya anga. Huyo saumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuikubali, iko juu ya anga mpaka atoe zakatul fitri. Asema kukawa na fujo ndani ya msikiti, baadhi yao wasema la, zakatul fitri ni sunna, wengine wasema zakatul fitri ni lazima utoe. Asema kukawa na fujo mpaka watu wataka kupigana. Sasa angalia fitna inayoingia ikiwa hatutowaelimisha watu kwamba maneno kama hayo, mfano wa hiyo zakatul fitri, ni maneno wanavyuoni miaka 1000 iliyopita washayazungumza, na kila mmoja akatoka na rai yake. Sio kwamba ni maneno yaanza kusemwa sasa. Ilikuwa ni haki huyo anaisimama mbele awe ni wenye kuwaelimisha watu, kuambia kwamba hili swala la zakatul fitri kuna rai inayosema ni wajib, ambao ni rai ya jamhurul fuqaha, na kuna rai ya baadhi wanavyuoni wa Malikia wasema kwamba ni sunna. Utakapokuwa watu umewafungulia wazi ilmu, kuwaeleza, kila mtu pale atatoka akiwa na ufahamu mzuri na bila ya shida na bila ya kuteta na mtu yoyote. Lakini utakapokuwa wafita rai nyingine wasema, sasa wewe umeambia watu ni wajib, lazima watoe zaka, na ili hali zakatul fitri, na ili hali kuna rai inayosema kwamba, ambao ni baadhi ya Malikia wasema zakatul fitri ni sunna. Hawa wana dalili yao na hawa wana dalili yao, hawa ni wanavyuoni na hawa ni wanavyuoni. Mwenye uwezo wa kutoa zakatul fitri ni nani? Rai mbili wanavyuoni wametofautiana. Unaposimama mbele ya watu waambie rai zote mbili ili uondoe hiyo fitna. Jamhurul fuqaha wasema ni kila yule ambaye kwamba manimtalaka quta yaumi wa layl, yule ambaye kwamba yuamiliki chakula cha siku ya ile Idi na usiku wake, akawa ana chakula cha siku hiyo moja, alafu awe na chakula cha ziada iwe ni kilo 2 tu, huyo ndo anaifaa atoe zakatul fitri. Hiyo ni rai ya jamhurul fuqaha. Abu Hanifa yasema la, vipi mimi niwe na chakula cha siku moja, kesho nitakula nini nikitoa hicho kilichozidi? Abu Hanifa asema la, mwenye kulazimika kutoa zakatul fitri ni yule ambaye kwamba yamliku niswab, ni yule ambaye kwamba anamiliki kiwango cha kutoa zaka ya mali. Yaani wewe ni uwe tajiri ambaye kwamba umelazimika kutoa zaka ya mali, basi wewe ndo unalazimika utoe zakatul fitri, lakini sio yule ambaye kwamba hana chakula cha kesho, ana chakula kidogo kimezidi cha kesho, acha atoe zaka. Rai ni mbili. Jamhurul fuqaha wao wamesema ni yule mwenye kumiliki chakula. Abu Hanifa amesema la, ni yule mwenye kumiliki kiwango cha kutoa zakatul mali. Huyu ni mwanachuoni, huyu ni mwanachuoni. Kwa nini hatuwaambii watu rai zote kama hizi, ili kila mtu ajue kwamba huyu ni mwanachuoni na huyu ni mwanachuoni, huyu yuko sawa na huyu yuko sawa. Utaangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe, ufuate rai kama ile bila shida yoyote. Lakini itakapokuwa sisi kazi yetu ni kuficha baadhi ya rai na kutoa zile rai ambazo kwamba tumekinai nazo sisi ndio tuwaambia watu na nyingine tunazificha, basi fitna zitaendelea na fujo litaendelea baina yetu sisi kwa sisi. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo tutazungumzia masala ambayo kwamba, je, swali lenyewe ni masala mawili tutakayozungumzia siku ya leo. Swali la kwanza, je, unapokula nyama ya ngamia ni lazima uende ukatawadhe? Yaani vipi? Yaani wewe uko na udhu ukala nyama ya ngamia, baada ya kula nyama ya ngamia kukakimiwa swala, je, ni lazima uende ukatawadhe tena ama uende kuswali moja kwa moja? Hilo ndio swali letu la kwanza. Nyama ya ngamia kama tunavyojua kwetu sisi ni halal kula nyama ya ngamia, lakini kwa wenzetu ni haramu kwao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ala alladhina hadu haramna kulla dhi dhufur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na wale ambao kwamba ni Mayahudi tumewaharamishia wao kulla dhi dhufur, kila chenye kucha. Kwa hivyo ngamia ni mmojawapo, kwa hivyo kwao ni haramu, lakini kwetu ni halali kula nyama ngamia. Sasa unapokula nyama ya ngamia, je, udhu wako huwa unavunjika? Inakulazimu uende ukatawaze tena? Jawabu la swala kama hili tutawauliza wanavyuoni wetu ambao ni wanavyuoni wenye kutambulika. Tutawauliza swali kama hili kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwaulize wanaojua ikiwa nyinyi hamujui. Na twawauliza wanavyuoni, twakuta katika wanavyuoni masala kama ya haya washayapitia kitambo, na kumetoka rai mbili. Rai ya kwanza ni rai ya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri. Hawa wawili wameshikana. Rai yao wanasema yoyote atakayekula nyama ya ngamia akiwa yuko na udhu, basi ukala nyama ya ngamia na kwa kimiwa swala, basi ni lazima ukatawadhe tena kisha uende ukaswali. Walosema maneno hayo ni nani? Chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na chuo cha Adh-Dhahiri. Wao wasema unapokula nyama ya ngamia udhu wako huwa umevunjika, kwa hivyo mpaka ukatawadhe tena ikiwa wataka kuswali. Tuwaulize chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na tuwaulize chuo cha Adh-Dhahiri, nyinyi mnaosema kwamba nyama ya ngamia huwa inavunja udhu, dalili yenu ni nini? Ni muhimu kujua dalili za hawa wanavyuoni walosema rai kama hili. Rai yao wasema sisi tuna hadithi ambao kwamba hadithi yenyewe ni sahih, hadith rawahu Muslim an Jabir ibn Samra, asema kwamba Jabir ibn Samra ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, aatawadhau min luhumil ghanam, je, tutawadhe tunapokula nyama ya mbuzi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, in shi'ta fatawadhau wa in shi'ta fala, ukitaka tawadha na ikiwa hutaki usitawadhe. Kwa hivyo sio lazima, ni vile upendavyo wewe. Sahaba huyu huyu akamuuliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, atawadhau min luhumi libil, je, nitawadhe ninapokula nyama ya ngamia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, naam, tawadhau min luhumi libili, ndiyo tawadha unapokula nyama ya ngamia. Hii ni dalili yao ya kuonesha, wasema hii ni dalili yetu ya kuonesha kwamba mtu anapokula nyama ya ngamia ni lazima akatawadhe tena. Na dalili yao ya pili ni ile hadithi Ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil udhu'i min luhumi al-ibli, an al-Barra ibn Azib, hadithi ya an al-Barra ibn Azib asema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume rehma na amani zimshikie, anil udhu'i min luhumi al-ibli, kutawadha kutokana na nyama ya ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, tawadhau minha, tawadha unapokuwa umekula nyama ya ngamia. Kwa hivyo chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na chuo cha Adh-Dhahiri wao wasema hizi ndio dalili zetu kuonesha mtu anapokula nyama ya ngamia ni lazima akatawadhe tena. Twende kwenye rai ya pili, rai ya Jamhurul Fuqaha. Rai ya Jamhurul Fuqaha ambao ni chuo cha Imam Malik na chuo cha Imamu Shafi'i na chuo cha Abu Hanifa. Wao wasema mtu anapokula nyama ya ngamia udhu wake uko sawa, sio lazima akatawadhe tena. Yaani unapokula nyama ya ngamia kumekimiwa swala, hakuna wasiwasi, nenda ukaswali na udhu wako ule ule wa kwanza, hakuna wasiwasi wowote. Nao tuwaulize dalili zao ni nini? Wao wasema dalili yetu sisi ni hadithi rawahu Abu Daud, hadithi iliyopokewa na Abu Daud na asili yake kwenye Sahihi al-Bukhari. Asema an Jabir ibn Abdullah, ile ya kwanza ni an Jabir ibn Samra, huyu sasa ni an Jabir ibn Abdullah. Asema Jabir ibn Abdullah, kana akhiru amrayni min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tarka udhu mimma ghayyarat an-nar, wa fi riwaya tarka udhu mimma massat an-nar. Wasema kwamba sisi dalili yetu ni hadithi rawahu Abu Daud an Jabir ibn Abdullah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana akhiru amraini, ilikuwa mwisho wa umri wake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kuamrisha na kwamba watu wawache kutawadha kwa wale wenye kula nyama ya ngamia, yani waache kutawadha tena kwa wale wenye kula nyama ya ngamia. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii yasema Jabir bin Abdullah asema kwamba Mtume aliwaambia wawache, ama jambo ambalo kwamba lilotokea wakati wa mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuacha kutawadha kutokana mimma ghayyarat nar, kwa kile kilichobadilishwa na moto, yani kilichopikwa na moto, au mimma massat nar, ama kilopatwa na moto. Kwa hivyo kilopatwa na moto ni nyama yoyote utakapoipika pamoja na hiyo nyama ya ngamia imeingia hapo. Kwa hivyo utakapoipika hakuna tena kutawadha. Wao wasema hii ndiyo dalili yetu na hii ndiyo ya kuonesha kwamba mwisho wa umri wa Mtume. Kwa hivyo ina maana ile hadithi yao ya Jabir ibn Samra imekuwa mansukh, imefutwa ile. Kwa hivyo hii ni sharia ambayo kwamba iliyotokea mwisho wa umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi hii ndiyo dalili yetu na sisi twafuata hadithi kama hii. Na dalili ya pili ni hadithi rawahu al-Baihaqi an Ibn Abbas. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema akala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khubza wa lahma wa salla. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikula, asema Ibn Abbas kwamba Mtume alikula mkate wa lahma na nyama, akala nyama na akaswali, wala hakwenda kutawadha wala udhu wake haukuvunjika. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba Ibn Abbas kutaja nyama ina maana ni nyama zote, nyama yoyote, hakuchagua nyama ya ngamia wala nini, madamu amesema nyama, kwa hivyo ni nyama yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo hakutawadha, alikula nyama na mkate na kisha akaenda akaswali bila kwenda kutawadha tena. Kwa hivyo hawa wasema hizi ndiyo dalili zetu, na kisha wao wasema kwamba haingii akilini, kwamba jamhuru fuqaha wao wasema haingii akilini, yani kuna ilaka gani baina ya nyama ya ngamia na udhu? Ikiwa twala nyama ya ng'ombe, twala nyama ya mbuzi, wala hatukuambiwa kutawadha, yani kwa nini ati tuambiwe kwamba tutawadhe kwa nyama ya ngamia? Na wengine wasema dalili yao pia wasema kwamba tunapomwambia mtu kwamba ukila nyama ya ngamia utawadhe, ni kama kumwambia kwamba usile tena hiyo nyama ya ngamia. Kwa hivyo tumekuta masala kula nyama ya ngamia, je, ni lazima ukatawadhe tena ama sio lazima? Rai mbili. Jamhurul fuqaha wao wasema sio lazima kutawadha. Imamu Ahmad bin Hanbal na chuo cha Dhahiri wao wasema la, ni lazima ukatawadhe tena. Rai mbili. Wewe kiwa wanavyuoni wametegua, huyu ametegua hadithi hini na hawa wametegua hadithi hini, na wewe chegua rai hii ya Imamu Ahmad bin Hanbal na Dhahiri, ama utafuata rai ya Jamhurul Fuqaha. Ni wewe sasa, hilo limeachiwa, tumekuachia kwako wewe mtazamaji kwamba uchegue ni rai gani utafuata. Sio mimi nikwambie fuata rai hii ama rai la. Wewe mwenyewe ndio uchegue ile rai ambayo kwamba umeona imekukinaisha moyo wako. Swali la pili, je, kinachopikwa na moto unapokula, je, ni lazima ukatawadhe? Mimma massati nar, kinachopikwa na moto, je, ni lazima ukatawadhe tena? Nayo rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu na kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rai ya kwanza ni rai ya maswahaba watatu, Abdullah ibn Umar na Anas ibn Malik na Abi Huraira. Hawa wana maswahaba watatu wasema naam, unapokula chakula kilichopikwa na moto ama kinywaji, ikiwa ni chai, chochote kilichopikwa na moto ni lazima ukatawadhe tena. Na wasema sisi tunao hadithi ambao hadithi yenyewe rawahu Muslim an Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-udhu mimma massathu an-nar, udhu kutawadha ni kwa kile kilichoshika moto, yani unapokula kilichoshika moto, kilichopikwa na moto, basi lazima ukatawadhe. Hao wasema masahaba watatu wasema hii ndio dalili yetu. Jamhurul fuqaha ambao ni wanavyuoni wote mpaka Dhahiri wasema kwamba la, sisi rai yetu ni kwamba yule anayekula chakula ambacho kwamba kilichopikwa na moto ama kinywaji kilichopikwa na moto, udhu wake uko sawasawa na hana wasiwasi wowote. Na dalili yetu wao wasema kwamba na dalili yetu ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao rawahu Abu Daud an Jabir ibn Abdullah anaosema kana akhiru amraini min rasulillah tarka udhu mimma ghayyarat an-nar au wa fi riwayat mimma massat an-nar, kwamba ni kuacha udhu. Ile hadithi ya kwanza tulioitaja ya Jabir ibn Abdullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa umri wake aliwaruhusu kwamba wasiwe wenye wawache udhu kwa yule mwenye kula kilichobadilishwa na moto ama kilichopikwa na moto. Kwa hivyo nayo rai ni mbili, rai ya jamhur na rai ya masahaba. Wasema masahaba wao wasema kwamba ni lazima atawadhe, na hawa wasema kwamba la, sio lazima watawadhe. Kwa hivyo utakuta masala haya yote mawili yako na rai mbili mbili, kila mtu ana rai yake, zimegawanyika rai mbili ama wametofautiana katika rai mbili. Na wewe ndugu wa mtazamaji uko na haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na ukafuata rai kama hiyo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.